Mnafanya kazi nzuri sana, Mungu akaweze kuwazidishia zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu sitapoteza muda, nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu na tunaomba tukaweze kupiga makofi yetu ili akaweze kuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasikiaje nyumbani mwa Bwana? Mnajitahidi au yani mnajikaza tu kwa nyumbani mwa Bwana au ndio furaha yenyewe? Yes, karibuni sana, karibuni sana na wageni wetu. Hata si hatujabarikiwa na mgeni, tumebarikiwa na wageni. Wako zaidi ya mmoja, wawili pale, watatu. Karibuni sana, karibu sana Nancy na jamii yako. Mungu akubariki sana. Karibuni na wale wengine pia katika nyumba ya Bwana. Amen. Leo nataka tuingie katika neno la Bwana moja kwa moja kuhusu moto. Kuhusu moto. Tumeshaomba, lakini tushukuru Mungu kwa sababu ya neno lake tena. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, imefika wakati Mungu, watoto wako tumekaa tusikie kutoka kwako. Neno lako ndilo tunalohitaji, neno lako ndilo lenye uhai wetu, pasipo hilo hatuwezi kuwepo. Karibu Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ndio uliyetuokoa, una mipango mizuri kwa ajili yetu. Kuna kile ambacho unachotaka tusikie, tunajipeana kwako. E Bwana, nena nasi katika jina la Yesu. Tuko hapa kwa ajili yako, tumeletwa na sababu hiyo kwamba tuhudhurie mbele zako tukasikie yale ulionayo. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Moto. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Luka, Luke chapter 3, Luka 3 mstari wa 15. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari ya Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Tuko pamoja ama bado ndo mnafungua? Tuko sawa sawa? Ehe, sistahili kufungua nini? Gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa sauti basi. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sisi ndio tunaambiwa hivyo ya kwamba anakuja mmoja ambaye atawabatiza. Ni Luke chapter 3 verse 15 and 16. Wanaoambiwa hivyo ni wanadamu, ya kwamba Yohana anazungumza, anaandaa njia, alafu anawaambia mimi siye, lakini yuko anayekuja. Sasa hivi mimi nahubiri na watu wanatubu na wabatiza kwa maji, lakini yuko ajaye nyuma yangu ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sisi ndio tunaambiwa namna hiyo ya kwamba tunapookolewa, Yesu huyu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu wake na kwa moto. Huo moto unatakiwa katika maisha yetu. Kwa nini tusibatizwe kwa maji tu? Kwa nini tusibatizwe kwa Roho Mtakatifu? Masuala ya moto, kwa nini moto? Kwa nini moto? Na hii siyo chaguo, it is not optional, ya kwamba chagua, unaweza ubatizwa na Roho Mtakatifu na moto au ukae upendavyo. No, ilikuwa Ni hitaji la lazima. Huu ufalme unaendeshwa na moto. Hii shughuli inaendeshwa kwa kutumia moto. Tutarudi tena pale labda, lakini tuangalie kwenye Wafalme wa Kwanza chapter 18, First Kings chapter 18. First Kings chapter 18 inasema pale verse 21, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Basi watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 400 na ngapi? Na 50. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, nao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitengeneze huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake. Verse 24, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Sawa sawa. Na Mungu yule ajibue kwa moto na awe ndiye Mungu. Verse 30. Kisha Eliya akakaribia watu wote. Of course hapo baada ya shughuli za Baali kutengeneza yule ng'ombe, wakaitana Baali wao, lakini hakujibu. Wakajikatakata, hakujibu, hakukuwa na jibu lolote. Shughuli ile ikawa imeharibika, haina kazi, ikawa ni zamu ya Eliya. Kisha Eliya akawaambia, verse 30, kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Watu wote wakakaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana kumwamini, jina lako litaitwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu ya mawe katika jina la Bwana, akafanya mfereji. Tunaelewa vile ilivyotengenezwa. Haya, verse 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Verse 38 inasemaje kwa sauti?
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Na hiyo ni si nzuri hiyo jamani. Sasa moto, Mungu anazungumza nasi kupitia habari za moto. Pale Luka tuliposoma, tunaonyeshwa umuhimu wa ubatizo wetu. Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu kwa njia ya moto, kwa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hata pale siku ya Pentekoste vile vile Roho Mtakatifu alipokuja juu yao kukaonekana ndimi kama ndimi za moto. Why fire? Kwa nini moto? Hapa tumeona ya kwamba kulikuwa na hali ya mabishano. Watu wameamua, tutafuata masanamu ziko sawa, tutaabudu Baali ziko sawa, tutaenda hivyo. Eliya nao likamchukiza hilo jambo. Kwa nini hawa wanaabudu vitu ambavyo si Mungu? Sasa tunataka tufanye mtihani, tufanye experiment, tuende mlimani.
Na tupate kufanya tofauti. Tunawapa nafasi ya kwanza, muitane kwanza. Tutatengeneza madhabahu kila mmoja na ng'ombe, kila mmoja awe na wake, alafu Mungu yule atakayejibu kwa moto ndio atakayeitwa Mungu. Kumbe Mungu wetu huwa anajitofautisha, anajidhihirisha kwa njia ya moto. Kwa hiyo tumeona vizuri, wao waliambiwa hakuna mtu kutia moto, itaneni Baali wenu akijibu kwa moto, tutaabudu huyo. Wakaitana, hakuna chochote kilishuka. Kama wangeambiwa washe moto pale, la moto ule wangeuchochea mpaka iishe sadaka ile, waseme Mungu wetu ameipokea. Lakini Eliya akasema hakuna kuwasha moto, wacha Mungu huyo ajitetee, wacha Mungu mwenyewe ajitetee. Kuna madhehebu mengine watu wanakazana kwa juhudi zao watetee Mungu, lakini huyu Mungu wetu anajitetea, yuko na uwezo wote. Kwa hiyo baada ya wao kushindwa, Eliya akasema andaeni yangu, na baada ya kuandaa, imiminieni maji kabisa, msije mkasema kuni zangu zilikauka sana zikashika moto kwa urahisi. Miminieni maji, wakamimina maji kabisa, kikaloa kila kitu. Alafu Eliya anaitana namna hii, na Mungu anashuka kwa moto. Baada ya kushuka kwa moto, ikateketeza sadaka, maji, mawe, mavumbi na kila kitu. Huo ndio udhihirisho wa moto, ya kwamba Mungu yupo. Na baada ya hiyo, watu wote tunaambiwa wakasujudu, wakasema Bwana ndiye Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wameona moto. Kumbe kinachotakiwa kuonekana katika maisha yetu ni moto wa Mungu. Mtu akiwa na moto hahitaji kujitetea, moto wenyewe utafanya kazi. Bila moto kazi huwa ni nzito. Hata katika hali za kawaida, unaona hiyo sauti ambayo ninaongea nayo ni kwa sababu ya moto, ni kwa sababu ya moto. Moto ukienda sasa hivi tayari tunaanza kustrain. Waimbaji walikuwa wanaimba hapa na microphone zao na keyboard inapiga na mziki unaenda hewani vizuri, kwa sababu kuna nini? Kuna moto. Na usione hii mambo ya stima kwamba ni akili ya kibinadamu vile, hapana. Ni Mungu mwenyewe ameweka hali hiyo ndani ya mtu ili kuwe na moto. Fikiria dunia hii ilivyo zamani, kabla ya vyombo vya moto kuja. Vyombo vya nini? Vya moto. Usafiri ulikuwa mzito sana, shida kubwa. Lakini sasa hivi kwa sababu Mungu ameweka akili ndani ya binadamu, wanatengeneza chombo na chombo hicho kinakuwa kina moto. Ndio sababu kitakutoa Mombasa na baada ya muda mchache kimekufikisha hapa, kwa sababu kina moto. Ndege vile vile ndio ikusafirishe kutoka hapa ikupeleke Marekani, ni kwa sababu ya moto na hakuna kitu kingine. Ukiona meli kubwa, meli kubwa vile inaendeshwa na nahodha mdogo pale mbele, sio kitu kingine kinafanya kazi, ni moto. Moto ukikatika, ile kazi inakwisha, safari haiendi. Unaona dude kubwa linaguswa kidogo na lina respond, ni kwa sababu moto ndio unafanya kazi. Hii gari hata kama ikiwa vile unaiona ndogo, ikikataa kupiga, hata kuisongeza kutoka pale kuifikisha hapa, mtatoa jasho. Kuna wakati mwingine gari zinakatalia njiani, haipigi, na kuiondoa njiani hapo inabidi kuitwa watu kadhaa waisukume, watoe majasho, wasukume. Ni kazi isiyo na moto. Pasipo na moto mtu hung'ang'ana. Kwa hiyo sasa kuitoa njiani hapa na pale tu ni kazi kubwa. Kwa hiyo sasa watu wanang'ang'ana, wanatoa majasho kwa sababu ya kitu kimoja, moto hauko. Lakini moto, kabla moto hujakuja, hata wakati unapoambiwa kanyaga breki, mpaka ukanyage na nguvu sana ndio ishike. Yaani inabidi utumie misuli, misuli ndio ishike. Lakini moto ukizunguka ndani ya gari ukishakuwa sawa, hauhitaji nguvu, unagusa kidogo. Na hii swala la moto limefanya madereva kuwa na raha. Unamwona litrela lile kubwa analolipeleka, wala hang'ang'ani. Huwezi, unaona kabinti kadogo tu, mbona ni driver mzuri, akiketi pale Unamshangaa, hii trela yote inaendeshwa na huyu madam? Ndiyo. Ni kwa sababu ina nguvu sana? Je, ni kwa sababu ana kifua sana? Hapana, ni kwa sababu hiyo gari wiring yake iko sawa, moto upo, na akishaipiga ikishakuwa on hahitaji kung'ang'ana. Kwa nini? Kwa kuwa moto upo. Moto ndio unafanya hiyo kazi. Yeye anaingia pale, anagusa tu acceleration pad kidogo tu, na gari inaanza kuja. You don't need to struggle when fire is there. You don't need to struggle when power is there. Kwa hiyo unaona unagusa kidogo. Wale wanaoendesha magari wanajua you don't struggle when the car is well functioning. Unagusa kidogo tu na inaanza kuja. Hata wakati iko sawa, unapoendesha kama ni brake unagusa kidogo na inatulia, lakini ikikataa, ikianza usikie unateremka mteremko na nini na moto umekata, utafanya kazi kukanyaga mpaka ikubali. Hata zingine ukataa. Kuna uhatari wa moto kutokuwepo. Ninaongea hivi mifano yote ili tuweze kuingiza katika ulimwengu wa roho uweze kuelewa. Usije ukafikiri kwamba naitumia akili ya mzungu kueleza pointi ya kiroho. Hapana, hata huyo mzungu alipewa akili na Baba wa mbinguni. Chochote unachokiona duniani hakikufanyika pasipo yeye kukubali kifanyike. Ukisoma Yohana 1:1 inakuambia wala hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. So anything you see on earth na vile vitakavyokuja, Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hiyo hakuna teknoloji yoyote mwanadamu anaweza kuja nayo ariga mbele za Mungu amwambie, angalia hii kitu nimegundua. Umegundua kwa akili aliyokupa nani? Akili nimekupa mimi ukafanya kugundua. Umechimbua ardhini pale ukazua mawe ukayeyusha kuwa vyuma, leo unatengeneza kitu cha dhahabu. Dhahabu ulioipata wapi? Nimechimba ardhini. Aliyoweka ardhini ni nani? Ni Mungu. Haleluya! Aliyoweka ardhini ni Mungu. So hakuna kitu mwanadamu anaweza kujitengenezea bila kupewa, bila kufanya kupewa. So tunajifundisha hapa nao katika masuala ya kiroho, the only difference between mwokovu na mtu wa dini ni moto, kwa sababu sote tunaweza kuketi tukasomewa neno, na mtu yoyote anaweza kusoma neno. Mtu yoyote kwenye dhehebu lake anaweza kwenda chuo cha Biblia cha theolojia akarudi na kola, akaitwa bishop, akaitwa jina lolote lile. Wanasoma hata wasiookoka wana makanisa yao, na wanaenda wanarudi na kola na wanaitwa majina bishop na kila, lakini muweke kwenye shughuli. Ukimweka kwenye shughuli ndio pale itapata kujulikana ana moto au hana. Kwa hiyo wale manabii wa Baali wao walikuwa nao pia ni manabii vile vile. Kwa hiyo Eliya akiitwa nabii ni nabii, anaitika. Wale manabii wa Baali nao wakiitwa pia wanafanya nini? Wanaitika. Kwa hiyo wote ni manabii, na ndio sababu Nebukadneza alifanya mistake hiyo, na wafalme wa enzi zile walikuwa wanawachanganya wote, wanaita hawa manabii wa uongo, wana hekima, wenye hekima wangu hawa. Wafalme wale walikuwa wanajihami na wachawi, wasihiri, waganga, wanajihami. Mfalme anakuwa hapa, anakuwa na watu wake wa kumuonea, yani seeing on his behalf, ya kwamba tukiwa na jambo fulani ana consult wale wenye haki wake, ya kwamba muniambie kuhusu hili. Ndio sababu Daniel alipoota, ndio sababu Nebukadneza alipoota alitaka kutafsiriwa. Kama kuna mama anaweza msaidia mgeni wetu pale, akete naye pale tu kama inawezekana labda. Kwa hiyo Nebukadneza akaota ndoto, na ilipomshinda kujua aliota nini na anataka tafsiri, aliendea wenye hekima wake. Ndio pale akaanza kuwauliza kwamba nisaidieni, muniambie niliota nini na muniambie maana ya ndoto hii. Ikawashinda wote. Walikuwa wamezoea bambanye bambanye tu information pale kidogo kidogo, alafu wamwambie mfalme hii inamaanisha hivi. Sasa Hiyo ikagonga mwamba, kwa sababu alihitaji kuambiwa kwanza nimeota nini, alafu ndio ulete tafsiri. Na mfalme yule, kwa sababu alikuwa amechanganya wenye hekima, wachawi na wale wengine kina Danieli, akaona ni wenye hekima kama wale wengine, akasema kwa kuwa imewashinda wote mtauawa. Daniel habari zikamfikia ya kwamba tunastahili kuuawa, eti sisi wote wenye hekima tumeshindwa na hii kazi. Lakini pale ndio clear distinction inakuja kuweza kujulikana, wako watu wanaoita Mungu halisi na kuna watu wanaoita Mungu vioja tu. Kwa hiyo wale walioshindwa, waliosema mfalme atuambie kisha tumwambie tafsiri, Danieli hakuhitaji hiyo. Anajua ana moto ndani, ana moto umwezeshao kuingia katika ulimwengu wa roho. Akaingia katika ulimwengu wa roho, ndoto akaletewa, akaambiwa mfalme aliota hivi na hivi na tafsiri yake ni hii na hii. Wao wakarudisha habari. Sasa wafalme wale walikuwa wanajihami na watu hao ili waweze kuwaendeshea mambo katika ulimwengu wa roho. Kila wakati kila mtu ana kile anachokishikilia kama deity yake, kama nguvu ile ya juu zaidi ya kutegemea. Na ndio nasema kwamba wote wapo hata katika dunia hii. Imefika wakati ambapo waokovu wasichanganywe na dini zingine. Isionekane tu ya kwamba hii ni dini ya Kikristo na hii ni dini hii na hii ni dini hii, zote ni dini tu. Lakini kile kitakachotutofautisha na wale wengine ambao ni waenda kanisani tu ni moto tutakaokuwa nao. Angalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 6. Tusome pale alafu tutarudi kuendelea. Leviticus chapter 6. Leviticus chapter 6 verse 12 and 13. Leviticus 6 that, 12 and 13 nasema, na huo moto ulio madhabahuni utatunzwa uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Mungu, huu moto wa madhabahuni kwa nini utunzwe? Kwa nini utunzwe? Kwa sababu ndio ishara ya Mungu kuwepo pale. Na sisi wenyewe tunaimba tunasema Mungu wetu ni Mungu, Mungu moto ulao. Tunamuhusisha na moto. And we needed to be baptized in this, in the Holy Spirit and in fire. Why is it necessary that we have to have the fire in us? Kwa sababu moto ndio huwa unafanya kazi. Hata wale wanaotengeneza shamba jipya wanaweza kutumia njia zao, mashoka na panga kukilia ile bush au kile kichaka, lakini wakitaka kurahisisha kazi zaidi wanawasha moto, na moto huwa unafanya kazi kubwa kwa haraka sana. That is why fire is needed katika safari yetu. Moto ndio kazi kubwa. Mwingine alisema ya kwamba sima au ugali ukiwa moto, hakuna nzi hutua juu ya ugali moto. Hamna. Hauhitaji kufukuza. Kama ile chakula ni moto, unatulia tu, kwa sababu moto huwa unajitetea. Kwa hiyo kitakachokutofautisha wewe na wale wengine ni moto ndani yako. Kile kinanitofautisha mimi na wale wengine ni moto ndani yangu. Moto ukiwa ndani yangu, sihitaji kujiumiza mno, kuendelea kujitetea. Eliya hakuwa na kazi kubwa ya kwanza kuapa pale. Mungu wenu, manabii wa Baali wanamwambia Baali ndiye Mungu. Eliya naye anabishana naye, hapana, hapana, ni Mungu. Ni Bwana ndiye Mungu. Baali ndiye Mungu. Hiyo kazi Eliya hakuhitaji. Hati mko pale mnashindana, mpaka mnabishana, hata mtaishia kupigana makonde. Na ndio maana wale wana wa Hajiri wakizidiwa sana, wakitaka kutetea Mungu wao huingia hata kwa uuaji, wanaua, wakiita wengine makafiri na kuwamaliza. Ukitoka kwao uokoke tu, tayari unaingia katika shida, hatari ya kuuawa, kwa sababu wanatetea huyo Mungu wao kwa kifua. Sasa safari ya kiroho haitaki kifua. Haleluya!
Haiendi kwa kifua, utaumia. Huu wokovu nikiubeba kwa kifua nitaumia. Niking'ang'ana kuacha tabia fulani kwa akili zangu nitaumia. Siku zote nitaishi kujuta, kwa sababu nang'ang'ana kusukuma gari kubwa kwa mikono. Wokovu huu ambao unaendeshwa na moto, this salvation has to be powered by God himself. So if you live in a salvation that is not powered, haiwezekani, utausukuma. Na ndio sababu mtu anaenda anachana uokovu, the guy is not powered, moto hakuna. Ndio maana anafanya maamuzi mengine ya ajabu, mpaka unamuuliza, na wewe si umeokoka, ulishikaje njia hii? Anaona njia si ni njia tu. That guy was not powered. Anang'ang'ana. Unaona kijana amekaa tu hivyo, mnafikiri ameokoka, lakini kumbe hayuko connected na moto, hana moto wote. So when things come, hawezi kufight kwa sababu anakwama. Not powered. Unahitaji moto, unahitaji mwangaza, unahitaji kazi ifanyike. Unaona kwamba container kubwa kama unavyoiona juu ya lori inachukuliwa tu na mashini moja tu hivi na inyanyanyuliwa as big as you see it, lakini inachukuliwa tu kama ninavyochukua miwani yangu tu hivi na inawekwa kwa lori tu kwa sababu ya moto. Ile mashini inatumia moto. Moto ukiwa, when the power is there, kazi inasonga. Na hii yote Mungu ameiweka katika hali hiyo ili uweze kuelewa in the spiritual life lazima moto pia. Ndio sababu unaona pale katika mlima Karmeli kilichofanya wale watu waseme Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, aliona nini? Mungu ajibue kwa moto. Nao leo hii pia tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu ana dini yake na kila mtu anajitetea, hata mimi nimeokoka. Inazidi kuwa challenging kiasi kuhubiria watu. The other time tulikuwa tunaenda house to house na tukafikia kwenye nyumba moja, wakati tulikuwa na wale wazungu, na nikawapeleka kwa nyumba moja, ninajua hawa bado. Nikawakuta pale watu wawili watatu wanne hivi, tukajiintroduce pale na tukaanza kuwauliza habari za wokovu. Swali la kwanza, mmeokoka? Wakiitikia ndio, wezi endelea. Haya, nyote nimeokoka, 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 wote wakaitikia. Wale ndugu zetu hawakuwa na mambo mengi. Ndani ya moyo wangu nilikuwa najua hapa nawajua hawa, lakini wamesema tumeokoka. Haya, kama mmeokoka basi wacha tuombe baraka za Bwana. Kawaombea, mzidi kudumu katika Bwana. Tunaishia hivyo, tunaenda kwa nyumba nyingine, mnaambia watu wadumu katika Bwana, na kuna matafuno yao wanatafuna wako, wasema nimeokoka. Tunakaa hivyo kama hutaki Yesu. Sasa kama wewe ni mgonjwa na unasema nishapata dawa, hatuwezi kukupa dawa ya pili. Na kama mwenyewe unajua hujaipata, alafu unasema ninayo, atakaye kufa nani? Wewe. Sasa unaona kila mmoja ameanza kujihami, kujikinga asije akahubiriwa, kwa sababu makanisa ni makanisa tu. Watu wanaona kanisa ni kanisa, hata nini na dini ya kwetu, hata nini na nini, uokoke, naenda kanisani, naenda kanisani. Sasa imefika wakati itofautike. Kile kitakachotuwezesha sisi kutofautika ya kwamba tuna Mungu sio kwa maneno. Kama ni maneno, hata wale wengine wanajua kusema. Kama ni upole, hata wanajua kuongea kwa upole. Hata kama ni kurauka, hata wao pia wanarauka, wanatangaza maombi pia hata wao. Kama ni dini tu, mipangilio ipo. Sasa tofauti itakuja wapi? Ni performance. Performance. Kwa sababu mashini zote ziko pale, zimeletwa. Huyu ana mashini yake, huyu ana mashini yake, zote zipo. Kuziona zipo tayari haitoshi kwamba zipo, hapana. Ni wakati ambapo sasa ni kazi ifanyike, tutajua ile gonjwa na ile ambayo inafanya, ile ambayo ikipiga inakubali, imeanza kufanya kazi, tunajua kazi inafanyika. Lakini ile ambayo haipigi, haina moto, haitakubali, pamoja na kwamba mnaziona. Ni vyema ya kwamba mtoto wa Mungu unatembea na mtu hivi, unatembea kila mtu, unatembea na mtu hivi, lakini deep in you there is a lot of power, there is a lot of fire. Unatembea na mtu ambaye naye anajigamba, anajifanya kwamba naye ni wa Mungu vile vile. Wacha kazi ije. Wakati kazi hii ikija, ndio itadhihirika aliye na Mungu nani, na inadhihirika kwa moto ulionao, because the fire ndio inayofanya kazi. Tunaona ndugu, sio ndugu zetu wale watu wa mabali, labda ndugu zetu tu, kwa sababu nao baba mmoja, baba wetu ni mmoja, ni Adam. Ndugu zetu inabidi tuwaite ndugu zetu, maana tumetoka kwa baba mmoja, haidhuru. Sasa Wao wakaitana Baali wakisema kwamba ni hivyo. Unajua Eliya kama angeitana na yeye pia kusiwe na response, basi Eliya, bwana, twende zetu bwana, hata umeitana wako hajajibu eh. Vile vile imefanyika kwetu bwana, kila mtu aendelee na Mungu wake, hakungekuwa na tofauti yote, lakini tofauti inaletwa na mtu akiwa na moto. Sasa kanisa hili nilipokuwa na utafakari ujumbe huu ulipokuwa unalala ndani ya moyo wangu, kaambia Mungu, tunautaka moto, tunautaka moto. Kile kinafanya watu waamini una Mungu ni matokeo unayoonyesha. Unaona Eliya maneno yake kusema Bwana ndiye Mungu, kuhubiri tu peke yake, watu hawakuweza kuamini. Kwa sababu amekuwepo nabii hizo siku zote, na akikazana akihubiri habari za Bwana ndiye Mungu, geukieni Mungu, geukieni Mungu, watu wana Bwana wewe una Mungu wako bwana, na sisi tuna Mungu wetu, mbona kelele nyingi? Sasa ikajulikana the only way kudhihirisha ni matokeo. Sasa twendeni, twendeni, hawa miungu, huyu Mungu wenu na wangu, tuwawekee kazi mbele, tuandae sadaka, tuandae ng'ombe na kila kitu, alafu tuwatie kazini. Wewe mtie Mungu wenu kazini na mimi nitie wangu kazini. Wakamtia wao kazini. E Mungu jibu, kuna sadaka hapa, fanya mambo, tokeza. Sijui kama yeye angeshusha moto, maana sijui anakaa upande gani. Haya, lakini hakuna kitu kilifanyika. Kumbe matokeo ndiyo yanamweleza mwokovu. Matokeo ya kazi ndiyo yanamweleza wokovu, ile kazi itakayofanyika. Mashini ikiwa ina moto vizuri, inafanya kazi kubwa pasipo kung'ang'ana. Na ndio sababu naona enzi zile kabla mashine hazijakuja, kazi ilikuwa kubwa. Kulima shamba kama hili kwa mkono ama maeka na maeka kwa mkono ni kazi kubwa, lakini mashine ikija inarahisisha mara moja, inalainisha mambo. Harvesting pia inafanywa kwa mkono, it takes time na watu wanachoka zaidi, ni ung'ang'ana huko, but when the machine is working, kazi ile inafanyika kwa haraka. Katika ulimwengu wa roho mambo husukumwa na moto. Ndio sababu kulikuwa na umuhimu wa Yesu kutubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kinachoogopewa katika maisha yangu, kitakachoogopewa kwenye maisha yako, sio vile utakavyosema. Ni moto utakaokuwa nao. Mapepo hayahitaji ung'ang'ane sana ili asikukaribie. Yenyewe yakiona moto yanashuhudiana kule kwa fulani, tulishindwa, tulikuta kuna waka moto. Kuna bwana mmoja mchungaji alikuwa amelala, yuko ametulia tu, na jinsi katika ulimwengu wa roho kulivyo, tunapigiwa mahesabu sana, vikao vinafanyika vya kichawi, na the moment kwanza unapoanza kujulikana huyu mchungaji katika eneo hili ni tishio, wewe ndio unakuwa ajenda katika vikao vya kichawi. Wanajadiliana na kusema tutafanyaje? Kuna mchungaji mmoja hapa, huyu ndo anatatiza zaidi, wale wengine tumeshawanyamazisha, wanaenda vile tunavyotaka. Unanielewa eh? Wale wengine tushawanyamazisha, mwingine kwanza tumemjaza na pesa, akilike kwa pesa hata ashughuliki na kiroho. Alipokubali kunisujudia tulimpatia mahela, basi ile kanisa ni kanisa lililokufa. Kwa hiyo wanakusanyika kivya, huyu tulimalizana naye, na yule mwingine pia tulimalizana naye, na yule mwingine, lakini kuna mmoja hapa ndio amedinda kabisa, ndio amekuwa kikwazo katika roho, kwa sababu siku zote shetani anataka anga ithibiti, yeye ni mchawi, ni mwizi. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa ajenda. Kwa hiyo mchungaji huyu alikuwa tishio katika ulimwengu wa roho, na wachawi wanamjadili pale, tutafanyaje? Haya, tunataka, we want to bring him down. Wengine wanajaribu kwa njia ya kumpatia pesa nyingi ili achanganyikiwe, aache nini, aache mambo ya huduma ishuke, anakuwa yuko sawa. Mwingine anajaribu sijui nini, njia mbalimbali. Mwingine anajaribiwa hata kwa mwanamke. Pepo linaingia, mchawi anajigeuza, anaenda kwa mwanamke kama mwanamke mrembo, aende kumjaribu huyu mchungaji, lakini anamkuta vile vile hakuweza kufaulu. Anajaribu kwa njia nyingine ya kwamba sasa nataka mfanyishe ajali, anaposafiri gari ipinduke ili tumalizane naye, maana ametatiza hii anga. Mapepo zinatumwa, angusheni hii gari. Na wanaenda pale, anasema anapita leo, anaenda mkutano wapi? Mombasa, anapitia hapo pale kwenye Black Spoon ndo tunamgoja. Lakini wanakaa pale, Gari zingine ni gari kama zingine, lakini ya mchungaji hiyo ikija wanaona haionekani vizuri. Hii tunaona moto ikaribia, ndio tunazidi kupata joto, inabidi wanaondoka, inapita pasipo kuguswa, na wanarudisha habari, tuling'ang'ana, lakini ile gari ya mchungaji hatuwezi kuikaribia. So ikasemekana kwanza walienda kwa nyumba yake, walipoenda kwa nyumba yake hawakuweza kuikaribia. Kuna visa mbalimbali vya mashetani kushuhudia na wachawi kushuhudia na wao kwa wao vile walivyokuta. Kwa hiyo pasipo huyu mchungaji kuinuka na kusema enyi machawi rudini kwa jina, amna, amelala, bora moto unawaka, moto unawaka, unajitetea wenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe amelala, wala hana habari kwamba huku nje kuna watu wanateketea, wanashindwa kumfikia. Raha iliyoje! When you are on fire, you don't need to defend yourself. Hauhitaji kung'ang'ana kuthibitishia mtu, nimeokoka, haki ya Mungu, uamini, haki ya Mungu nimeokoka, uamini niko serious, haki ya Mungu. Nini? Unalambalamba nini? Watu wenye haki ya Mungu ndio ulize, nimeokoka, haki ya Mungu nimeokoka. Hahitaji hiyo. Get born again, get the fire and relax. Mashetani yakija yanaangalia hivi yanashindwa. Wengine wanaitwa mpaka kwa vioo, huyu mchungaji mwiteni kwa kioo. Tumwite, tumwite. Akija inakuja mchele mchele, hakuna kitu kinaonekana. Mchele mchele mchele. Si unaelewa mchele? Katika ulimwengu wa roho hashikiki, yuko on fire. Wakienda kwa nyumba yake, nyumba tumeshindwa, twaijua mahali iliko, lakini kila tukifika hatuoni nyumba, tunaona tu moto unawaka, we cannot reach him. Mara wengine wanasema kwamba tumekuta malaika, tumekuta wanaume wakubwa wawili na moto hivi mlangoni, wanazunguka na upanga wa moto. Baba amelala ndani, amerelax tu. Amerelax, lakini mlangoni kuna watu wawili wakubwa na upanga mkubwa. Wanaosimulia ni wachawi waliokuja kumkujia hapo. Moto unajitetea. You don't need to struggle. Just get God. God, just get baptized with this fire. Inakuwa pamoja na wewe. Ndio sababu ukiwa moto huku pale jikoni hamna tatizo, lakini moto ukizima unaonewa na kila hali. Ndio maana hata mbwa anakuja analala kwenye majivu hapo. Mbwa mzima analala hapo kwenye majivu, maana moto ulizima, na wadudu mbalimbali wanatembea hapo because there's no fire. Lakini moto ukiwepo, vidudu haviji, haviwezi kustahimili moto. Inakuwa raha sana wakati ambapo shetani anakuwinda, lakini moto uliobatizwa nao unakutetea, wala huhitaji kusumbuka. Unatulia tu, ni kama huna kitu, unatulia tu. Hata kama wewe ni mtumishi, unatulia tu, unanyamaza. Napenda sana mimi ni kama ninyamaze tu, nionekane kama mtu ambaye ovyo ovyo asiyejulikana, lakini wakati nikiitwa kwenye kazi ili Mungu ajidhihirishe, natamani hiyo. Yaani hata kama niko katika miongoni mwa watu nikae tu kama sina chochote. Hata mkikuangalia anashindwa kukutafsiri. Ndio anakuangalia, huyu ndio guest speaker tunasubiri, ndio huyu. Mbona hakai? Mbona hakai? Yeye amekaa kuduadua tu. Amekaa kuduadua ni kwa sababu bado safari haijaanza. Kwani nani ungurumisha gari na time za kuondoka zijafika? Unatulia tu. Sio gari pale imenyamaza kimya. Utajua inaenda ile. Wakati sasa ng'ombe ni safari ndio inanguruma, ndio kila mmoja anasikia na ndio hiyo inaenda. Lakini wakati ambapo you talk only when it is necessary. Kila kitu na wakati wake. Unanyamaza, just contain your fire. Itafika wakati madhabahu yameshatayarishwa na ng'ombe ni wa kulambwa. And God will manifest himself. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametulia tu. Akawaangalia manabii wa Baali wanafanya vituko vyao vyao vyao, kamaliza. Alafu Biblia inasema sasa ikafika zamu ya jioni ya kutoa sadaka, Eliya akachukua nafasi, akaitana. And God that answered by fire was declared God. Hallelujah. Hili kanisa na makanisa mengine yote yanayokiri uokovu yanahitaji kitu kimoja, fire. Hitaji moto. Likiwa na moto hauhitaji kulitetea sana. Watu wenyewe watashuhudiana kuhusu moto wanaokuta kwako wakija, wala we huna kazi. Kuna mchawi mmoja waling'ang'ana na mama fulani sana katika eneo zile zingine pale, wanang'ang'ana naye sana, wanang'ang'ana naye sana. Baada ya kushindwa kabisa, ndio anakuja wenyewe kusema, we kweli umeokoka, niling'ang'ana na we kweli, Hata kwa mchawi, hata nilikuita hata kwa kioo, lakini kila nikikuita, wengine wote nikitana wanakuja, nadunga visu tunamaliza. Ikawa ni zamu yako nikuite kwa kioo tukumaliza, kila tikita yale kile kioo kinakuwa moshi moshi, huonekani. Mara ukija unakuja kinyume nyume na kidesturi, mtu akija na mgongo huyo ametushinda, lakini akija kimbelembele ndio akija na uso ndio tunamalizana naye. We kweli umeokoka? Yes. Angalia jinsi ambavyo uokovu unapokuwa ndani ya mtu unamtetea. Haleluya! Mhubiri mmoja akasema upako utajitetea. Just get God. Hauhitaji mambo mengi, enda kwa Mungu tu akurecharge, akupe. Wakati wa mkesha hapa tulikuwa na ujumbe habari ya kuwa recharged so that you can have enough power, uwe na moto, uwe na nguvu za kuendesha mambo. Kuna mizigo ambayo ukisukuma kwa kifua utachoka na wala hutafika mahali. Ukiuendesha uokovu wa kifua hautafika mahali. Kuna mtu, ndio sababu unaona mtu anataka kuwa na tabia nzuri kwa akili yake, ninataka niwe na tabia nzuri. Unaona, anasema nataka niache hii pombe kabisa, hiyo ni kifua. Anataka kupigana na ule mzigo kwa kifua. Nataka niache usherati sasa, nataka niache, hiyo ni kifua. Anang'ang'ana manually kwa akili, hakuna moto. Hiyo ni gari unasukuma kwa kifua, hautafika mbali. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu mnaosumbuka na mizigo, nitawapumzisha. Mimi ndio naiondoa, na baada ya kuondoa kuna kitu ninafanya, ninakubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tayari ukishakuwa na moto tena, ninakukabidhi mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, halafu nenda katika safari yako. No more struggling. Hakuna mambo mengi. So long as the only thing you'll do ni kutafuta Mungu kwa bidii, halafu akiwa ndani yako kwa wingi tu, basi mazingira yanakuwa charged, mazingira yako na nguvu, yako na uwezo, na unakuwa pale unaweza andika tu, seme cheza vizuri around me, kwa sababu the blood of Jesus is active. Hallelujah. Be careful how you tread in my boundaries, kwa sababu the blood of Jesus is active. Be careful, kwa sababu kuna live wire. Wao wanaweza kuulizwa ni wachawi ndio wanajua pale kwa fulani hakuingilikagi. Mbona yule mnamwacha tu hamwendi? Yule mkubwa ndo anatumana, mbona hamwendi? Mbona hamwendi? Na wanapitishwa katika mazingira, katika shida kubwa sana. Na huyo mchungaji msipomwangusha huyo ndugu msipomwangusha, yule mama anayeomba sana msipomwangusha, mtakufa nyinyi. Naona mchawi anang'ang'ana kweli, lakini anaambiwa ukifaulu kuniletea huyo Jennifer ambaye anaomba sana na akiimba mbingu zinashuka, ile kanisa nataka kuimaliza, na siri imekuwa kubwa kwenye yule Jennifer anayeimba mpaka uwepo wa Mungu unashuka. Ni kutuma nishikie huyo Jennifer, fanya lolote umalizane naye, ili ile kanisa niweke kule ninataka. Alafu wanakuja pale kweli kweli, wanang'ang'ana kweli kweli, lakini uzuri wanakuta Masi yuko on fire, Masi ambaye ndio chanzo. Unajua hata wanyama wanajua ni wapi pa kukamata. Ndio unaona hata simba ni mdogo sana, si mkubwa sana as compared kwa wanyama wale wengine. Hata anapomkamata nyati, nyati ni mkubwa sana as compared to simba, lakini anapompanda kuna mahali anajua ning'ang'ane nifike kwenye shingo na niume pale na nishikilie. Anajua hapa ndio panapitisha. Mungu naye ni wa ajabu jinsi ameumba. Wewe ukishika mnyama unachinja wapi? Unachinja shingo. Mnyama naye hachinji kwa panga, lakini anakimbia ashike shingo. Kwa hiyo hapo ndio kila kitu. Anajua anaweza kuuma mguu huyu bwana bado akawa yuko hai, naweza kuuma mkia bado, hata naweza kuuma mgongo bado yupo, lakini kuna mahali nikikamata na nitulie hapo, hapo ndio kila kitu. Na anazuia hapo, hata kama nyati atajikakamua, baada ya muda inabidi anasarenda. Ndio hivyo uhai unaenda. Sasa ndio na shetani naye akitaka kujua koo ya kanisa ni gani, ni nani, ni nani pila ya kanisa, hii kanisa inasimama hivi, nguvu zake ni gani? Kumbe kuna nyanya mmoja pale ambaye ndio huliombea sana. Kumbe kuna ndugu mmoja pale ndio huliombea sana. He sets the church on fire. Ndio maana tumeshindwa kuifikia.
Kumbe kuna kikundi cha watu wawili watatu ambao every Friday they set the church on fire. Ndio maana tunashindwa. Wanarudisha ripoti, wanasema pale ile kanisa inawaka moto, kila tukienda kwa geti hivi hatuwezi kuingia, imewasha moto kuanzia getini. Na sisi tunataka tuwashe moto kisawasawa. Wakati mwingine katika ulimwengu wa roho kunawekwa pori hapa, tunaweka pori, kunawekwa pori. Yaani katika ulimwengu wa roho kumewekwa pori tu, watu hawana habari kuna kanisa hapa, kumewekwa pori. Yaani wakipita wanaona. Oh, hujawahi sikia mtu ana maduka, ana duka tu lina vitu vizuri kabisa, na una kila kitu kwenye duka yako, lakini hakuna mtu anayeingia. Kumbe katika ulimwengu wa roho wachawi wameweka pori, hawajawahi kuona kwamba hii ni duka iko hapa, mpaka deliverance ikifanyika na ile pori ikitolewa, ndio unaona watu wakija, ai, ai, kumbe kuna duka hapa, kumbe kuna duka hapa, kumbe kuna duka hapa, mjaiona hata yaiona. Nataka kununua unga, nataka kununua mchele, nataka kununua spaghetti, lakini kila nikiangalia naona duka spare za pikipiki, ndio ninapita. Spare za hizi duka spare za pikipiki zinatoka wapi? Kweli kabisa, nakwambia ukweli, mimi naona ni duka la Wines and Spirits. Amewekwa hiyo. Sasa kanisa kama unaona inawekwa nini? Inawekwa pori. Sasa watu hawana habari, nyinyi mnachachama, mbona iko njiani hii, lakini mbona haionekani na vyombo viko tena. Mungu ametubariki mahali pazuri kabisa, karibu na stadium kabisa, tunafika tunaona, lakini katika ulimwengu wa roho kuna pori, watu hawaoni. Jumapili ikifika, ngine anasema kwamba ni wapi nitaabudu, ni wapi nitaabudu, kote hapa haoni, anaenda mbali. Baadaye ndio, kwani kuna kanisa? Hata niko hapo madukani tu. Niko hapo madukani. Hey, imagine sijawahi kuliona, ni kwa sababu limewekewa pori. Sasa wakati ambapo wateule wa Bwana wanapokuwa na moto, wanateketeza hayo mapori, wanateketeza mawakala wa kuzimu ambao anawekwa getini kufukuza watu, unateketeza huyo. The moment wameteketezwa, wameshughulikiwa, wanakuwa hawako. Ndio sasa watu wote waangalia, wasema wanaona watu wakija tu, maana pori iteketezwa. Nilikwambia ukitaka kuteketeza pori kwa urahisi ni moto, na ndio tumepewa moto wa kushughulika nao. Unaona kile kilicho lamba zile zote zimetajwa pale, sio kitu kingine, ni moto. Moto ambao ulilamba sadaka, ukalamba maji na mawe pia ulilamba, and everything. Kuna moto ulio ndani yetu ambao hauchezewi, moto ambao haushindwi na chochote. Haleluya, haushindwi na chochote, unalamba mpaka mawe. Hii mioto ya kwetu unawasha, majani yanateketea, mawe yanabaki. Hii ililamba mpaka mawe. Kila mmoja akaangalia asema, we, hapo hatuchezi, basi hatuna lingine, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Mungu atuwashie moto kama vile tunavyo, Bwana niwashie moto wa imani. Karibu tunaimba tu kwa sababu wimbo ni mtamu. Tunaangalia wanaoimba niwashie moto. Wengine wana mambo yao, lakini wanataka kuwashia mioto. Hapana. Ni watu ambao wameamua kuokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu, wameamua kazi. Baba, ninataka kufanya kazi. Baba, ninataka Tausa hii ikutambue. Nataka Tausa hii ikutambue. Sikiza maneno ya Eliya katika Eliya 18 vile anavyosema. Sikiza vile anavyosema. Verse 36, tuko First Kings chapter 18 verse 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu wa jioni, Eliya nabii akakaribia. Anasemaje? Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Unaona hiyo motive, nia ya Eliya, anasema ijulikane. Tunayetaka ajulikane hapa ni Mungu. Ijulikane. Watu wamekuwa wakikuchanganya na vitu vingine, wakisema hata hiyo mingine ni miungu, lakini Baba, dhihirika kwa njia hii ili ijulikane ya kwamba wewe ndiyo Mungu katika Israeli, na kwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Sawa, mimi ni mtumishi wako, lakini nafanya mambo hayo kwa sababu yako wewe, neno lako, sio kujitukuza mimi. Verse 37 inasema, unisikie e Bwana. Kwa nini unisikie? Unisikie ili, haleluya. Unapoona neno ili ni sababu inatolewa, si ndio jamani? Ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie. Watu aina mbalimbali wanaweza kusimama pale Wakitangaza imani zao. Hata wiki hii inaanza, kunao wanaokuja, niambiwa watapiga wiki 2 hapo wakiongea imani yao, mtawaona, watakuwa hapo. Nasikia wako 2 weeks, utasimama pale wakitangaza imani yao. Wanaweza wakamaliza, wengine wakaja, wengine wakaja, watu watangaze imani zao. But one thing I'm praying to God ni kwamba moto uwe ndani yangu, uwe ndani yetu, ili uweze kutekeleza kazi zipate kuonekana na Mungu atukuzwe. Mungu hatukuzwi kwa vinywa tu, Mungu anatukuzwa kwa matokeo yanayoonekana kuhusiana na jina lake. Tuliongea katika kesha, tukasema wakati John the Baptist alipokuwa gerezani akasema, nendeni muulize Yesu kama ni yeye yule ama tumtarajie mwingine. Alafu jibu Yesu analolitoa hamwambii kwa mdomo, nendeni mwambie ni mimi. Alimwambia nendeni mwambie kile mnaona. Kawaambieni viwete wanatembea, vipofu wanaona, waambieni, mwambieni huyo. Sasa ni yeye mwenyewe atakapoona. Kwa hivyo kama pale katika tukio la mlima Karmeli, kama kungekuwa na mtu wa kuuliza habari kama Mungu amedhihirika, Eliya angejibu tu aseme, nenda mwenyewe uangalie kilichotokea, kitakuambia Mungu halisi ni yupi. Angalia madhabahu ya manabii wa Baali na ng'ombe wao yuko vile vile, na damu zao walivyojikatakata, kila kitu kiko hivyo shagala bagala. Angalia hiyo madhabahu yao na vile imekaa, na uangalie hii ingine ya Eliya kukoje. Wakiangalia ile wana mirundo ya mambo mengi, wakiangalia hii ya Eliya kila kitu cleared, hakuna kitu, moto umelamba kila kitu. Haya, jibu, Mungu ni yupi hapa? Hakuna kuongea zaidi, kwa sababu kuna tukio halisi, kuna matokeo halisi. Mungu atujaze na moto wake, ya kwamba uokovu wetu utakuwa unanena kwa matokeo. Ikijulikana hao wameokoka, ionekane kwa matokeo. Ndio maana tunaambiwa wanajulikana kwa matunda yake. Matunda ni nini? Ni ndio matokeo ya mti fulani. Unapokuwa na mgomba pale, kile kikubwa unangojea pale ni mgomba wa ndizi. Ama vipi jamani? Kanyama siitikie au mko wagonjwa tena? Si muitikie kwa urahisi tu, au mmechoka hivi niwaachilie mkapumzike? Mnapokuwa na mgomba pale, kile kikubwa unangojea pale nini? Ndizi. Unaipanda tu na ni ndizi gani? Sijui. Sijui. Alafu inakuja inazaa. Ndizi gani? Ndizi gani? Wataalamu ndio wanakuambia hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi. Hii usingoje iive, ikiiva ikaje mzuri, hii ni ya matoke. Ukiivisha ile ya matoke ndio hivyo tena inakuwa vingine. Si hata wakati mwingine wale wanauza matoke inakuwa inaning'inia hapo na ile inabaki baki inakuja kujiivia pale. Ukiionja unakula tu, lakini sio kama ile. Kwa hiyo kuna wataalamu wanaojua kuelezea. Lakini sasa hapo ndio unapata kujua huu mgomba tuendelee kukaa nao au tuuondoe. Kwa nini? Kwa sababu kile unachozaa hatujakipenda hivyo, hatupatani nacho. Kwa unasifiwa kwa kazi unazofanya. Kama Yohana Mbatizaji ameuliza kama mimi ndiye Kristo, usiongee mambo mengi. Angalia shughuli zinazoambatana na mtu aitwaye Kristo. Mtu anayeitwa Kristo huwa ana moto wa kusukuma kazi. Kwa hiyo angalia kama kuna land imefekwa, imeteketezwa mambo, usiongee zaidi. Maana pakiwa na moto hakuna kuulizana. Ndio maana kitu kikiwa moto hakihitaji kelele. Kila mmoja anakiepuka. Kila mmoja anaepuka. Ukikaribia unasikia joto, unaondoka mwenyewe, hakuna kelele. Inakuwa raha sana wakati mtu ameokoka, ni yuko moto ndani, yuko na moto, anakuwa na wakati mzuri. Mademons wanasimuliana wao kwa wao, wanageukiana wao kwa wao wakiangaliana. Wale waliotumbukiza ndugu zetu katika moto, waliotumbukiza wakakosa kuteketea kwa sababu wao wenyewe walikuwa na moto. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na moto, na moto mdogo hauwezi kuteketeza moto mkubwa. Kwa hiyo ikawa tumeingia tukiwa na moto wetu, na huu moto wa hivi hivi na uangalia tu. Alafu baadaye wakatoka. Walipotolewa hata wale waliowatumbukiza walilambwa na moto. Yaani ndio hivyo tena, ni maswala na moto.
Haleluya! Ni maswala na moto. Nilijawa na shauku sana ndani yangu wakati natafakari ujumbe huu na kuona kumbe kuna mambo tunang'ang'ana nayo, tunatamani yatokee, lakini kazi ni rahisi tu, just get God. Ukimtafuta Mungu tu akikuempower, kazi inasonga. Akisha hiyo gari imewekwa sawasawa tu, you don't need to struggle. Unaona gari imekatalia njiani, ni kubwa, imekatalia njiani, nini haingurumi, imekata moto ghafla, itakaa hapo inazungukwa na wenzake, inazungukwa na wenzake. Fundi anakuja anakarabati, akikarabati tu ikishakuwa sawa, anapanda kajana kadogo tu, anapiga na inaenda yenyewe, inaondoka rahisi. Kwa sababu gani? Moto umerudi, moto upo, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo moto ukipotea, mambo mengi husimama. Na katika ulimwengu wa roho ni vile vile, moto ukipotea, mambo mengi yanasimama. Kuna jawa na manunguniko, kuna jawa na kulaumiana, kuna jawa na mambo mengi. Kitu kimoja kinatokea pale ni moto ulizimwa kitambo. Vitu vingi huwa vinaanza kumea hapo kwa sababu moto ulizima kitambo. Lakini moto unapowaka hakuna kitu inaweza mea hapo, mnyama hakaribii, mimea ovyo ovyo haimei pale. Lakini moto ukishazima, just it's a matter of time, unaona tu vitu vimeanza kuchipuka pale, vimechipuka na vishushe vimeanza kutokea. Centipede ziko hapo na mwambandenyi ziko hapo, ziko hapo, zinatembea tembea, zinatembea tembea kwa sababu hakuna moto. Lakini washa moto tu, watu wote watakimbia. Tungependa vile vitu ambavyo tunapigana navyo tusing'ang'ane navyo kwa kifua. Nijifunze desturi ya kumwita tu Mungu, kama tunavyoimba nipungue, yeye aongezeke, ndio siri tu. Lakini nikiwa sina Mungu, utakuwa unajipata katika ile ile tabia siku zote, kwa sababu you wish uiache, unatamani hiyo ishinde, ushinde ile hali, ushinde hiyo mambo, lakini ni kwa kifua. Kwa kifua haiwezekani. Ndio maana Yesu akasema njoni, ninajua cha kuwafanya. Kuna there is some empowering ambayo inaenda kufanya ndani yako, ita drive hivyo mambo pasipo wewe kusumbuka. You don't need to struggle na kifua. Usiuendeshe wokovu kwa kifua, tumia moto. Haleluya. Yohana alituambia atakayekuja atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ukiwa nao utaniambia tu. Kwa hiyo wewe sasa hapo ulipo ujiulize, ilisemekana huyu Bwana Yesu naye mkiri siku zote, nimeokoka na Kristo ni Bwana, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Kila mmoja nimeokoka na Yesu ni Bwana. Aliyekataa Yesu ni Bwana nani? Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hakuna kitu umesema hapo. Bado Yesu ni Bwana hata bila kukuokoa wewe, yeye ni Bwana tu. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hamna kitu umeongea bado hapo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bado hapo. Baada ya hapo tunataka kuona sasa shughuli ianze kuonekana. Ianze kuonekana. Ile pepo litokee hapo sasa basi. Umeokoka Una pepo limetokea hapo na unajikunja sasa. Sasa hapo ni ameokoka huyu. Yule alikuwa anasema nimeokoka na Kristo ni Bwana. Pepo ile hapo. Walioambiwa toeni pepo. Haya wokovu kazi yenu hii. Hey, we, angalia vile anatoka mapovu. Hey, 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 hey. Wale sasa hapo ndio moto unadhihirika. Moto upo ama hakuna. Ndio ujishughulikie. Ndio usiishi tu ukifikiri mambo ni sawa. Kama huna moto usikae hivyo. Kuna wengine ambao walipata dropa. Walipata dropa lakini hawajawahi kuwekewa umeme. Sasa watu wanapita, sasa naona kama kuna waya stima imeshuka kwako. Ah, ilishuka tu lakini asikufanya wiring. Hajafanya wiring bado. Lakini anaishi tu. Unashindwa nyumba, mchana mnapita mnaona dropa mpaka kwa nyumba yake vizuri. Lakini usiku moto una stima kweli huu. Wako pale na makandili zake pale kuna yaani vipi ni suna? Nafikiri hapa kuna stima. Kwani zimeenda hapa kwingine ziko kwangu bado sijafanya wiring. Ni unaridhika tu. Kwa hiyo moto upo lakini wewe mwenyewe ndio hujafungua nyumba yako iwe electrified. Kwa hiyo si upo. Elewa ya kwamba huu moto umesambazwa kote, lakini kuna watu ambao wavivu, wazembe. Biblia inasema kwamba mvivu huutia mkono sahanini kwa mchosha kupeleka kinywani. Kwa hiyo neema imekuja, lakini kuna watu ni wazembe mno, wanaridhika hata bila moto. Huo moto wataita hao. Si lazima. Si lazima. Hii ambao mnaenda kuomba, endeni muombe. Jamani, kesha kesha.
Na ndalala lorapo nende, bwana nimeokoka, anda kulala usingizi wangu nimngoje Yesu, kwani si nimeokoka? Nimeokoka ndio, lakini moto hakuna, moto hakuna. Wacha watu waje na simu zao, wanataka kuchaji kwako, ndio unasema hata hiyo wewe mnaionapo mnafikiri kuna moto hapa? Hakuna. Sasa unaishi hivyo mpaka lini bwana? Watu wanakuja hapo wanataka huduma, watu wanataka huduma. Jirani pale ametatizwa na demons, anakaa wafikira, Mama Regina sasa ameokoka, kuna mwokovu hapa. Wanakuja waje karibu, hey, mama kanani. Hata saa ile kama hawakuheshimu, sasa wanakuheshimu. Utasamehe dada, pole kwa kukaribia usingizi. Nini? Hai, mtoto wangu njoo uone vile anafanya, njoo uone mtoto wangu vile anafanya. Anajua hizi ni pepo, na sasa mwokovu aliye karibu ndio atatusaidia. Wanajua una moto. Lakini sasa hapo ndio unaanza kutapatapa. Hey, sasa hapa pastor, mimi pastor, lakini nitakuwa namsumbua. Uko hapo maana unajijua chaji hakuna, haina chaji. Kwa hiyo inabidi uwazime. Lakini unatakiwa ukafanye mambo pale. Hapo mwenyewe unajidhihirisha kwamba moto hakuna. Mbona unachelewa chelewa? Naja, naja, naja. Mwenye kukuita mwenye shida zake anasumbuka. Kama babake yule binti, kama mzee Yairo. Mzee Yairo binti yake mgonjwa pale. Mgonjwa pale. Hata wale wasioandamana na Yesu wakikumbwa na matatizo ndio wanakumbuka Yesu. Unamkumbuka yule akida alisema mtumishi wangu ni mgonjwa. Hizo habari zote anajua kwamba Yesu anastahili kupokelewa ndani ya maisha yao, lakini wanampuuza tu. Siku mtumishi ameleta mambo ya ajabu ajabu, ndio anaenda kwa Yesu bwana. Yesu, mtumishi wangu yuafa kule. Haya, nitakuja kumponya. Hata usije, ongea tu neno nyumbani, mimi ni mwenye dhambi, kwangu hata ustahili kuingia, na unaridhika na hali hiyo. Kwangu haya, neno likaongewa akapona yule. Sasa hivi nikikimbiliwa kama mwokovu, kwa sababu unapojitamka umeokoka inajulikanaga vizuri. Nyinyi ndio watu wa kushughulikia hizo. Usione ujulikani, unajulikana. Sasa ni vyema kushughulikia moto wako vizuri, ili kwamba ukiitwa huna shida, utasema mambo madogo hayo. Ati anafanyaje? Anaongea nini? Anatupa maneno, alafu akikutazama hivi anaanza kuuma meno, anaanza kuongea vitu vingine. Unaelewa ile pepo tayari. Najua hiyo mambo madogo nakuja. Kinaja hapo. Ukiingia tu bila hata kuongea sana, linaanza mwenyewe. Hey, umekuja kufanya nini wewe? Umekuja kufanya nini wewe? Anajua tayari nguvu zimeanza kuhitilafiana. Hey, so akiingia ndo anakumbatia, umekuja, ndo anakumbatia kabisa. Unajua mnakubaliana, una moto kweli? Mbona mnakumbatiana? Giza na wewe pia umepoa, hamna tofauti. Sasa una shida. Lakini na kiweka moto, walio hawana moto wanajua hapa pameingiwa. Na ndio sababu wale manabii wa uongo, wale wanaoombea kwa manyumba manyumba ambao hawatumii nguvu za Mungu. Kuna siku moja wengine walikuwa wakiendeleza kazi zao za uongo zile. Lakini kwa jina la Bwana, toka, choma, choma, wanaendelea, toka, toka, na watu wakafundisha toka, choma, choma, toka, choma. Akajua hapa mwokovu kamili akaingia. Kuingia kwa geti tu yule kiongozi pale, akaanza kusumbuka. Roho ya kinyume, roho ya kinyume imeingia hapa, roho ya kinyume imeingia hapa. Na ndugu, umeokoka huku umejawa na Roho Mtakatifu, alafu unaingia na yule ambaye ni nabii, ni mchungaji pia, kulingana na wale wanaomwendea. Badala afurahie kumekuja reinforcement, mfanye kazi, yeye mwenyewe anaanza kusumbuka. Ni kwa nini? Sababu umeingia pale na moto. Wale ambao wana moto bandia wakipatana na moto halisi, reaction zao utaziona. Kwa hiyo wateule wa Mungu, Yesu anastahili kutubatiza. Elewa, huyu Yesu uliyemkubali amekuja na hilo jambo, sio kuokoka tu alafu unatulia. Yohana alisema, ikiwa mtampokea huyu Yesu katika maisha yenu, kuna mambo haya atakayoyafanya, na usikubali ukae bila hayo mambo. Atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ujiulize, hiyo ahadi Yesu alisema ninayo? Na kama huna, what are you waiting for? Kama huna, vipi? Utawezaje safari hiyo bila power? Utasukumaje gari manually? Kazi utaisukumaje? Unasumbuka kwa kung'ana na akili zako.
Hauna moto, unalala na taa zikiwaka kwa sababu ya kuogopa pepo halijui taa kuwaka. Unang'ang'ana, unapanga mavitu. Nikilala hivi sitaki kuzima taa, sitaki kuzima taa. Nikiasha, nikizima tu yale madudu yananitembelea, lakini sasa naiwasha taa. Afadhali stima itumike, lakini nisishambuliwe. Unang'ang'ana ndugu, unang'ang'ana. Pepo haziogopi umeme, haziogopi taa kuwaka. Hey, wewe unang'ang'ana tu, unang'ang'ana. Ndio maana unaenda kuokota mifupa ya nguruwe uweke kwenye mto. Niliambiwa nikichukua mfupa wa nguruwe nikiweka, mashetani hayatanisumbua. Mko hapo mnasimulia na mambo ya ajabu. Hata wavuta bangi huwa wanaogopewa na mapepo. Pepo majini huwa hayapatani na mtu wa kuvuta bangi. Sasa wataka kuvuta au? Tunakosa moto. Tukikosa moto tunaanza kushabikia boli za wengine wanapocheza za kwao. Tukikosa moto kwetu ndio tunapekura magazeti na internet tuangalie vile Kitui watu waliumwa na nyuki za mchawi. Angalia, lakini watu bwana, angalia mtu vile amebebesha nyuki, mwizi wa bodaboda, angalia vile imejaa nyuki. Watu bwana, ule kwenu utakuja simuliwa lini? Watu na madhabahu yao wanaendesha huko, wameabudu Mungu wao anawapa. Si alimwambia Yesu kinisujudia nakupa? Walikubali kusujudia shetani, anawapa ulinzi walioutaka, lakini ambao baada ya hapo ni kuangamia, hawajali hilo. Kwa hivyo mama yuko hapo anajivunia, huyu alikuwa anaibiwa kila mara, ndo akaja nikafanya mambo yangu na ndio hivyo sasa. Ndio hivyo, ndio wako hapo wamejaa nyuki na uso, zimejaa usoni namna hii, mwizi amejaa. Watu wanajivunia sema, watu bwana. Na mimi nasikia vibaya, nasema na huu upande wetu wa Mungu tumekaa moto ulizima. Wale wanachochea wao, wanachochea moto wao gushi wa porini ule, hata kwa kutoa watoto wao. Unaona mtu alitoa watoto wake wote ili aweze kupachika watu nyuki hivyo. Usione ni bure ile. Kiona kwamba watu wakimwendea, alienda kule akasema ninataka niwe na uchawi ambao watu wanakuja kwangu wakiiba wanabaki pale pale. Kwa uchawi huu utatoa dhabihu hii. Uko tayari? Nataka. Anatoa mamake, anatoa sijui nani, alafu anarudi na amepewa zile nguvu. Anakuja mtaani, ndio sasa anasema mtu yeyote ambaye anajua kuna mtu huenda kulima shamba ambazo si za kwake aje hapa. Nikija nikitengeneza, ukienda kulima unakwama huko, unapata kwenye shamba la wenyewe. Hey, hiyo ndio tunataka, hiyo ndio tunataka, wakomeshwe. Walitoa dhabihu kuchochea moto wao ule wa porini, na yule bwana wao akitolewa dhabihu anaahidi anafanya alichokiahidi. Sisi tunaye Mungu aliye hai, tumshikeni Mungu, huyu moto wake ndani yetu. Halafu sasa tunaweza kusema kama Eliya, hapa nilipo waya zangu nimeunganisha vizuri, bali itaneni mkishindwa, alafu zamu yangu. Hakuna kubahatisha pale. Akasema dadi, ndio time mwenyewe, jibu kwa moto, moto unashuka. Nataka ndani ya moyo wako, naamini umepata desire hiyo. Ni ombi langu kwamba Mungu atuwakishe moto kila mmoja wetu, tujulikane kwa kazi inayofanyika kupitia moto tulionao. Otherwise, tusipokuwa na moto hatutakuwa tofauti na wale wengine. Pepo zitakazomshinda kutoa ndio zitakushinda hivyo hivyo. Mizigo itakayomshinda kusukuma ndio itanishinda kusukuma hivyo hivyo, kwa sababu sote we are off, sote tumezima, sote betri zetu zinalia du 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 du. Hamna. You want to make a call? Du, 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 du. Hakuna. Unataka kuombea mgonjwa? Du, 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 du. Moto hakuna. Unataka kumsifu Bwana? Du, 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 du. Hakuna. You need even the fire even to worship God. Ndio maana kuna tofauti katika jinsi watu wanavyoabudu. Jamani, si muinue mkono wetu tumwabudu Mungu. Kuna wao wanainua pasipo kuambiwa, they are there already. Kuna wengine nao yako yao iko hivi. Tuinueni mkono tumsifu Bwana. Haya, baada ya muda imechoka. Yaani analazimishwa. Hata kanisa amekuja kwa shida, kwa sababu moto ni du, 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 ulizimia. Kuni zilizima, hazikusindikirwa. Hazikufanya nini? Hazikusindikirwa. Hazikufanya nini? Hata mshalala tayari. Mnataka niwapepete kama ule mtambo wa diesel. Haya bwana, ndio muamke. Basi tusimameni kama ni hivyo. Kama ni hivyo simameni.
Ya, kwani sio hivyo? Ah, basi tusimame tumwabudu Bwana. Tusimame basi tumwabudu Bwana. Tuongeeni na Mungu. Mimi mnachukulia jambo hili lakini tunahitaji moto. Ukiridhika bila moto sawa, utasukuma mambo yako unavyotaka. Haleluya. Endelea mheshimiwa. Naja mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana, naja mbele zako Bwana, Bwana, nahitaji neema yako Baba, naja mbele zako oh mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa Baba, nahitaji roho wako Bwana, Mwana, nahitaji Baba, mimi nahitaji moto wako Bwana, oh, nahitaji neema yako Baba, nahitaji moto wako Bwana wa mabwana, Yesu wangu Baba, Baba, naja kwako Bwana, nahitaji neema yako Baba, bila wewe mimi siwezi Bwana, oh Bwana, ah. Baba, bila wewe mimi siwezi. Oh. Ah. Baba, nahitaji moto wako. Ah. Baba yangu, je, nahitaji nguvu zako. Ah. Baba, nahitaji uwezo wako. Ah, nahitaji neema yako. Baba yangu, bila wewe mimi siwezi. Ah, nahitaji neema yako. Hallelujah, hallelujah. We give you glory, Heavenly Father, we thank you. Oh, Bwana wewe unajibu kwa moto. Roho Mtakatifu, twakualika Bwana katika maisha yetu, twakualika Bwana katika maisha yetu, tubatize Bwana, achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako kwa watoto wako. Hatuwezi bila moto, kazi itatushinda bila moto, majukumu yatatushinda bila moto.
Achilia moto, tubatize mchana wa leo kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto, kwa Roho wako na moto. Achilia moto, empower us, O God, empower us, O Lord. Mtie moto mtoto wako katika jina la Yesu. Na kushukuru Mfalme unaishi, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza e Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Tunahitaji moto wako, tunakubali moto wako maishani mwetu katika jina la Yesu. Tunataka moto wako Bwana, tunahitaji moto wako e Bwana. Safari hii haiwezekani bila moto. Achilia moto kwetu Bwana, tunasema ndio, tunasema ndio, tunasema ndio. Tuko tayari Bwana kwa kazi, tuko tayari Bwana kwa shughuli, tuko tayari e Bwana. Tumechoka kutumia kifua, tumechoka kutumia kifua, tunasarenda kwako, tuunganishe na moto, tuunganishe na moto katika jina la Yesu. Moto wako kawake ndani yetu. Let your power drive us, O Lord. Let your power drive us, O Lord. Moto wako wake, moto, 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 moto wake juu ya kila moja, uteketeze kila kazi ya adui katika jina la Yesu. Moto teketeza kila kazi ya giza. Mori baba shakandara, ninaamuru kila kazi ya giza iteketee, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiteketee sasa kwa moto wa Mungu katika jina la Yesu. Rabababo shakandarabaseke, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Rababababasakandarabosheke, rapakatatataraboshekelebo, rabababoshekandaraboseke, moto huo shakatarababosekete, moto huo rabababoseke, akubatiza Yesu kwa Roho Mtakatifu na moto. Pokea Roho Mtakatifu na moto, pokea moto wa kazi, pokea moto wa kazi, pokea moto wa kazi. Iko kazi mbele yako. Moto ni lazima mpendwa, moto ni lazima mpendwa, moto ni lazima, moto ni lazima. Alimwaga Roho wake kwa kila mwenye mwili, alimwaga moto kwa kina mama, moto kwa wazee, moto kwa vijana. Tunaupokea moto, tunaupokea moto, tunaupokea moto katika jina la Yesu. Pokea moto mpendwa, ori baba shakatarabo. Pokea moto, moto, moto! Kila kazi ya shetani ninaamuru iteketee, ninaunguza kila mipango ya giza, ninateketeza kila viunganishi, ninateketeza kila madhabahu, ninateketeza kila maagano, ninateketeza, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikashike moto hii anga, anga ishike moto, anga ishike moto, anga ishike moto, anga ishike moto, anga ishike moto. Alabo shekere, kanisa lishike moto, kanisa lishike moto, kanisa lishike moto. Roho Mtakatifu moto, Roho Mtakatifu moto, moto. Rababo sheketere bosakatara ribaba sekete repashakatabilanana yandarabo seketere soketa yarababo seketere bosekele yeterababo seketere sokatere seke isekatere soka urababo seketere bosekete yerababo seketere boseketere lo yandarababo seketere bosekete dorababo seketere bosekete orababo seketere bosekete orababo seketere bosekete ikandara sekete.
Bwana, kwa ajili ya neno lako Bwana, endelea kutubariki na kutumia zaidi Mfalme, endelea Bwana kuachilia neema ya kujua neno lako zaidi Mfalme. Tunakutukuza Bwana, Asante Bwana, hata watoto wako Jehova walikuja katika nyumba yako siku ya leo Bwana, endelea kuwabariki Mfalme, endelea Bwana kuwasaidia, endelea kuachilia moto wako ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wiki hii Bwana, ninaombea baraka za kiungu juu ya maisha yao. Bariki Bwana kazi za mikono yao katika jina la Yesu. Ninawatenganisha na kila Bwana magonjwa, ninawatenganisha na kila nguvu za giza, kila hali zote mbaya ninawatenganisha nazo, kila nuksi, mikosi, mikasa Bwana inakataa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka juu ya maisha yao Bwana, tembea nao Mfalme wa amani, waonyeshe njia yako e Bwana, achilia kiu ndani yao e Mfalme ya kukutafuta na kukutumikia wewe, maana Bwana hakuna mwingine ila ni wewe Mtakatifu. Asante maana unaweza na hakuna kama wewe Mtakatifu. Pokea heshima zote na utukufu mchana wa leo, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.